This is Platinum Diamond all the way from Tanzania, and I'm here at the One Africa Music Festival.
Tamasha kubwa la One Africa Music Fest limerejea tena na sasa limetoa full list nzima ya wasanii watakao perform Agasti 2019 pale New York City, Marekani. Kwa sasa tamasha hilo limewataja Watanzania wawili kutoka Tanzania ambao wanatuwakilisha vyema kwenye tamasha hilo la One Africa Music Fest, huku akiwa Diamond Platnumz pamoja na Mnyamwezi Harmonize Konde Boy himself. Bana, ngoja kujuza kitu kimoja this time ambacho wewe ulikuwa ukijui. Tamasha hilo la One Africa Music Fest ni tamasha kubwa linalokutanisha mastaa kutoka Afrika na wale kutoka nje ya Afrika. Kitu kimoja ambacho this time nataka uzingatie na ukifahamu vyema kuwa tamasha hili 2016 Diamond Platnumz ndo lilimconnect na lilimkutanisha na producer mkubwa kutoka Marekani Mnyamwezi Swizz Beatz.
That's Moses Sosa. He's the best producer from Tanzania.
Yeah, like that?
That's my man. Yeah, he's the baddest. He's the baddest promoter.
Kwa mara yake ya kwanza Diamond Platnumz 2016 alikutana na producer huyo mkubwa kutoka Marekani. Na tamasha hili pia Diamond Platnumz 2016 hiyo ndio ilimpa connection ya kukutana na watu wengi kutoka Marekani na watu wengi maarufu kutoka Afrika.
New York City.
Tamasha hilo la One Africa Music Fest limerejea na mashavu ya kutosha humo ndani. Kwa upande wa Tanzania kwa sasa tunawakilishwa na wasanii wawili ambao watakwenda kufanya performance moja kwenye stage moja New York City, Marekani. Oi, chukua time yako wewe kuendelea kucheck hapo comment zako hapo chini na description hapo chini kwenye uwanja wa comment kwa kunijuza nini ambacho umejifunza kwenye hili tamasha la One Africa Music Fest.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.